Tuanze kwa taarifa ya tanzia ambapo abiria 14 wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea barabara kuu ya kuelekea Kendu Bay kutoka Katito, kaunti ya Kisumu. Ali Manzu na taarifa zaidi kuhusu ajali hiyo ya mwendo wa saa 1 asubuhi ya leo.
Haya ndiyo mabaki yaliyotokana na ajali ya barabarani ambayo iliua watu 11 papo hapo kabla ya majeruhi wengine watatu kufariki baadaye wakipokea matibabu katika hospitali ya misheni ya Nyabondo. Ajali hiyo ya saa 1 asubuhi leo ilifanyika katika barabara ya kutoka Kendu Bay kuelekea Katito katika sehemu ya Nyakacha pale matatu hii ilipokuwa ikiendeshwa kwa kasi ilipokosa mwelekeo na kutumbukia katika mtaro.
Bahati mbaya ikanipita na spidi. Kupita na spidi sembuse tu nikaiona imepita ilianza kuikawika hivi. Ikaenda ikaingia hadi kwenye culvert.
Kulingana na walioshuhudia ajali hii, pia matatu hii ilikuwa na abiria kupita kiasi kilichowekwa, jambo lililofanya vigumu dereva kuidhibiti vilivyo.
Wale waliopoteza maisha yao na wale waliumia, hiyo inakuonyesha wazi ya kuwa kulikuwa na abiria zaidi kinyume na vile inavyostahili.
Waweke si bamba hapa kutoka Rambe mpaka Papunditi, tuko na bamba moja tu hapo Nyalunya.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Kisumu Maalim Mohamed aliongezea kusema majeruhi watatu wanapokea matibabu katika hospitali ya kimisheni ya Nyabondo. Pia ametaja kuanzisha kwa operesheni dhidi ya usafiri wa umma na abiria wanaokiuka kanuni za uchukuzi.
Wananchi kwa jumla tuwe uangalifu, na pia wale public service vehicles lazima wajali maslahi ya wananchi. Maisha ya Wakenya na maisha ya binadamu ni muhimu kuliko hiyo haraka tunaenda.
Abiria wanne waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu. Ali Manzu, KTN News.